Mtazamaji wa Ayo TV, nimekutana na mama wa marehemu Steven Kanumba katika usiku wa leo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Mzima kabisa.
Umeigiza kwenye hii movie au umepata naye mwaliko?
Hapana, mimi sijaigiza ila nimepata mwaliko.
Okay.
Ndiyo.
Yanapokuja mialiko kwenye kuja kuona movie kama hizi ya kutazama, unapata picha gani? Unahisi kuna mapinduzi mapya katika movie au?
Kiukweli kuna mapinduzi mapya, kwa mfano kama hii nilivyoona nimeandikwa from Nigeria, nika flashback Dar to Lagos, nikaona kweli vipaji vipya vinaibuka. Sasa naamini kwamba kuna watu wanakuja kukava nafasi ya Steven Kanumba.
Okay.
Ndiyo.
Unasema ikakukumbusha Dar to Lagos. Ukupata picha labda kutakuwa kuna uigizaji uliofanania mule ambao alishauigizaga Kanumba.
Kwa vile picha sijaiona, siwezi kusema lolote. Nikiiona mkiniuliza nitajibu.
Sawa. Kwa mwaka huu 2017 kitu gani hutokisahau kwenye maisha yako?
Ni hukumu ya kesi ya Lulu.
Kwa nini?
Kwa sababu imechukua muda mrefu, miaka 5. Sasa hatimaye haki imetendeka. Kweli kwangu sitakaa nisahau.
Okay. Na inaendeleaje ile kampuni ya Kanumba?
Kanumba iko poa na sasa hivi tunaandaa documentary yake ya historia ya Steven Kanumba.
Imekuwa inaendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa inafanya zamani, maana tujaona muda mrefu.
Inaendelea kufanya kazi na movie zake zinatoka, japokuwa unajua mti ukidondoka matawi yanahangaika, lakini sasa hivi tumeshakuwa imara.
Kuna movies zishaingia sokoni kwa kupitia ile kampuni.
Yes, ipo movie lakini jina nimelisahau, lakini iko movie itaingia sokoni hivi karibuni.
Okay.
Na documentary iko njiani.